Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ni mimi ndugu yako Imani Oscar Katana nikikukaribisha tena katika mkate wa asubuhi. Na asubuhi ya leo mkate wetu tunaumega katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3. Nitasoma ule mstari wa 3 mpaka ule wa 6. Maandiko yanasema hivi: mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba pewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa ajili ya maandiko haya niliyoyasoma leo, ikiwa siku ya Ijumaa, siku ya maombezi. Bwana wa uzima, na mkabidhi msikilizaji huyu anayesikiliza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, neno hili likafanyike uzima katika maisha yake. Kwa jina la Yesu ninaomba haya yote nikiamini, amen. Ndugu yangu mpendwa msikilizaji, Biblia inasema kwa habari ya Petro na Yohana, watu hawa walikuwa ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Biblia inasema siku moja saa 9 wanakwenda kusali kanisani. Wakiwa wanakwenda kanisani, palikuwa na mtu ameketi katika lango la kwendea kanisani. Alikuwa hawezi, alikuwa ni kilema. Biblia inasema huyu mtu alikuwa ameketishwa mahali hapo akiomba sadaka ili apate kujikimu. La, anawaona Petro na Yohana wanaingia. Biblia inasema akanyosha mikono akitarajia kupata kitu kwao, lakini Petro na Yohana wakamkazia macho, na Petro akasema, sisi hatuna fedha wala dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tukupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Ndugu yangu mpendwa, asubuhi ya leo, Imani Oscar Katana, sina fedha mimi, sina dhahabu mimi, nilicho nacho ndicho nilichokuletea. Mahali hapo ulipo, yamkini unaumia, ni mgonjwa, lakini ninaona malaika watumikao pamoja na huduma katika madhabahu hii. Kwa jina la Yesu Kristo, sina fedha wala dhahabu, lakini weka mkono wako kichwani mahali ulipo. Weka mkono wako kichwani mahali ulipo, na mkono wako wa kushoto shika redio, mkono wako wa kulia weka kichwani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu ambaye ametega sikio lake kusikia, nami kama mtumishi wako, na ikajulikane leo ya kwamba Bwana umenituma. Ninakomesha ugonjwa juu yake, ninakomesha ugonjwa juu yake. 2018 ainuke na uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kama alivyoinuka yule kilema pale kwenye mlango mzuri wa hekalu, na mwinua hata huyu aliyekaa kitandani muda mrefu. Inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Mashetani, majini, mapepo, mizimu, Na kuamuru kwa jina la Yesu, unasikia sauti hii, toka chia robo kasando ropo kasa, toka chia kwa jina la Yesu, toka achia kwa jina la Yesu, toka achia, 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 achia. Ndio, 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 kama umeme, kama umeme, kama umeme, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Wewe ulikuwa huwezi kutembea, inuka, anza kutembea. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Macho yako yaanze kuona, macho yako yaanze kuona. Nakomesha kisukari, nakomesha BP. Inuka kwa jina la Yesu, inuka kwa jina la Yesu, pokea uzima. Ni nguvu ya Bwana inapita, ni nguvu yako ya kuachiwa huru. Umeteseka vya kutosha. Ijumaa ya leo ni Ijumaa yako ya kupona, ni siku yako ya kuacha huru. Nakomesha mateso, nakomesha maumivu kwa jina la Yesu. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Navunja kila mapingo ya chuma, navunja kila mapingo ya chuma ambayo adui ameyapanga juu ya watu hawa, juu ya mtu huyu, namwinua katika jina la Yesu. Ndiyo, namuona mtu yuko na uchungu kwa sababu ameachwa na mpenzi wake, kwa sababu ameachwa na mchumba wake, ameachwa, anashindwa hata kula. Sikiza nikwambie, Mungu wakati mwingine anafanya mambo kukuepusha. Laiti ungelijua ungemshukuru, laiti ungefahamu ungemtukuza, lakini haujui. Ona, unashindwa hata kula kwa ajili ya mtoto wa mwanamke mwenzio. Oh, asubuhi ya leo nimetumwa na Bwana nikutoe mahali hapo pa mateso. Inuka, anza kumshukuru Bwana. Rejection is direction. Mungu anakupeleka mahali pengine. Yuko mume wako anakuja, yuko mke wako anakuja, kwa jina la Yesu. Naondoa uchungu ndani yako, naondoa kilio ndani yako, naondoa maumivu ndani yako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Navunja, nabomoa majini ya uchungu, majini ya kushauri kujinyonga, majini ya kushauri kujiua, ninayapiga kwa jina la Yesu, nasambaratisha kwa jina la Yesu, ninayaua kwa jina la Yesu. Inuka mwanangu, inuka, Bwana yuko pamoja nawe. Inuka ukamtumikie, inuka ukamshangilie, hautateseka tena kwa jina la Yesu. Natamka uzima na afya juu yako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba kwa ajili ya wanafunzi. Ndio, shule zimetoka kufunguliwa, naomba kwa ajili yao. Shule zinapokaribia kufunguliwa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, akili yako, pokea akili mpya, pokea akili mpya. Kushindwa kusoma, usingizi wakati unajisomea, ninautowesha kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, pokea nguvu ya kusoma, pokea uwezo wa kusoma. Wewe unaingia form 4, wewe unaingia form 2, darasa la 7, darasa la 4, darasa la 5. Oh, ninaalika nguvu ya Bwana madarasa yote form 5, form 6, kwa jina la Yesu. Watu wote mnaosoma vyuo, kwa jina la Yesu Kristo, ninatuma uweza wa Mungu na nguvu za aliye juu zikakusaidie na kukufungua mahali ulipo. Pokea katika jina la Yesu. Ndiyo, sante Bwana Yesu, maana unanisikia siku zote na umefanya kwa ajili ya watu hawa. Roho Mtakatifu, asante maana umewafungua na kuwaacha kwa nguvu za jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendwa msikilizaji, ikiwa Bwana amekuponya kwa maombi haya, ikiwa Bwana amekutendea jambo lolote kwa maombi haya, usisite kuwasiliana nami 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Ndiyo, ikiwa Bwana amekugusa kwa ajili ya kutoa sadaka katika kipindi hiki kwa ajili ya mkate huu asubuhi, pia unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba hiyo 0752 35 21 16. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Mungu wa mbingu na nchi akuinue. Usisite kutembelea ukurasa wangu wa Facebook, Evangelisti Imani Oscar Katana. Utaendelea kupata taarifa mbalimbali za huduma za Mungu unazozifanya. Lakini pia unaweza kusoma makala kutoka gazeti la Nyakati. Kuna makala inaitwa Kona ya Moto Ulao.
Makala hizo ninaziandika mwenyewe. Unaweza ukajifunza neno la Mungu kutokea gazeti hilo la Nyakati. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutetee, na nguvu za aliye juu zikufunike kama kivuli siku nzima ya leo na mwaka mzima wa 2018 katika jina la Yesu Kristo, maana wewe Mungu wetu ni moto ulao. Amen.